My people, it has been announced officially date 9 on Sunday, people will be occupying this church enye Ruto alidonate 120 million jana. Pesa ya Wakenya, taxpayers' money. Are we together? Yeah, on Sunday, people will be occupying this particular premise. You can imagine the situation of people in Mandera. Hawana maji, look at the water they are drinking. And money is being given out recklessly. Look at the pupils in Baringo, wanakalia mawe badala ya madawati. Look at the teachers, they don't have an administration block, wanakaa chini ya miti. Wanafunzi wanafunziwa chini, they don't have classes. And this is how you actually give out money. Hmm? Yani, it has come to my attention that churches in Kenya are well built and well catered for than any other social amenities, most especially schools and hospitals. You heard me right? Yeah. Are you ready for Sunday? Aluta.
Sasa hii watu hawataki Ruto. Wacha aende atoe mamilioni 20 zenye anatoa. Wacha atoe. Nilisikia huyo pastor akisema ati Tallying Center itakuwa kwa kanisa yake. Wewe ni mjinga sana. Pastor mkumbavu. Ati Bishop Mafi. Bishop mwenye hana akili. Wewe ulipata sadaka yako ya 20 million. Uligawia washirika ngapi? Hiyo jana ulipewa washirika sadaka pesa ngapi? Unasifu Ruto. Mpaka unasema waweke Tallying Center kwa kanisa yako. Uko na akili wewe? Mungu piga watu kama hao wakufe mapema, watuondokee. Wasione hii election. Hawa mabishop ndio watatumesi. Ati Ruto ana election ya mabishop wa Catholic. Juu alirudisha sadaka. Sasa hii kanisa inaitwa Jesus Winners Chapel. Vitu Yesu wakati aliingia kwa kanisa akapata biashara, alipiga watu wakatoka nje. Wewe sasa Ruto amekuja kushiriki kwako, sasa tunahubiri unatoa courage. Juu umeona Ruto atungeomba kanisa ijengwe na unataka pesa mingi. Bwana wewe Bishop Gen Z, fanyeni kazi yenu.
Watu wajichunge sana mazee. Wale mnasema mtaoccupy Jesus Winner on Sunday, nasikia kutakuwa kurahisi vile mnafikiria. Kuna washirika kadhaa wa hiyo church manzee, nimeona hapa wanasema hawatakaa chini waangalie mkiharibu mali yao yenye wametafuta for so long, ati mkiharibu na siku moja wako tayari damu imwagike manze. Na just imagine watu wa church wanaleta vitisho kama hizo. Kitu wajui ni ati huyu pasta wao ni corrupt mbaya sana. Sababu mbona pasta akubali ati hiyo church yake inaweza tumika kama polling station? Sababu Ruto amekubali kumpatia 120 million. Meaning if Ruto angempatia ile pesa, huyu pasta angewahi kubali ujinga kama hiyo ifanyikie kwake. So huyu pasta ni mkora tu kama kina Kanyari. Kitu amebakisha ni kuspank kwa mama wazee matako. Unawezaje chukua pesa bila kuquestion mali imetoka na wewe ati ni pasta? Ruto analipwa sijui ni 1.2 million. Hii 20 million amekupatia cash. Hii ni mshahara ya Ruto wa 2 years. Of which hawezi kupatia mshahara yake real. Meaning hii ni pesa ameiba ya shisha sijui nini. Pasta, makosa yako ni kuto question hii pesa imetoka wapi, na makosa ingine ni kukubali ati hiyo kanisa yako
Hiyo kanisa ninasikia inaitwa Jesus Winner. Hiyo si Jesus Winner, ni shetani Sakariota. Huyu ni Judas Isakariota. Fikiria wewe pastor huyo, sijui nasikia unaitwa nani, shetani ya kanisa, serikali malaya yako ya Koinange na makanisa malaya ya Koinange. Unaweza kupewa aje milioni 120 na kishamba kama wewe si malaya ya Koinange, malaya ya kanisa hiyo hiyo inaitwa Jesus Winner, ni Jesus shetani. Watu wanakufa hospitali, wengine wamefungiwa huko kwa maodi, hakuna pesa ya kulipa maodi. Mama mboga anapigaga kelele, anakunywaga madawa kila siku, na nyinyi hakuna kusikiza. Sisi tunakufa huko hospitali. Kanisa saizi ni kama shaitani. Hata shaitani alitoka huko kwenye alikuwa ametupwa na Mungu akaenda kukaa kwa makanisa. Nitarudi kanisa wakati shaitani nitaona ameokoka. Mashaitani kanisa takataka, wengine wanalepu wanaume, wengine ndio hao ni malaya ya Ruto. Kwendeni huko takataka. Nawe Ruto ujue haki ya Mungu. Hiyo Biblia unachukuaga hivi juu, Mungu atakuona siku moja na utaharagana kama shetani, shetani ya serikali, takataka ya serikali. Na makanisa nyinyi nyote ni, na si makanisa yote iko kanisa iko na Mungu. Hiyo takataka ingine ya makanisa ya kukuja ni takataka ni.
Hii na nimekaa sana bila kwenda church. Sunday Sunday lazima niende Jesus Winner Ministry. Sijui iko Roysambu. Tukutane huko. Lazima twende huko tuhubiriwe kidogo.
My friend, 120 million, 120 million, that is 12% of a billion. Donating in a church to build a church, taxpayers' money. My friend, kwani how ungodly can be those pastors? Yani pesa wakati go to Kenyatta National Hospital, angalia watu wamelala huko with pesa kidogo, pending bills. My friend, SHA is not working. SHA is not working. Enda Baringo, saizi kuna jua, watoto wanasomea nje chini ya mti kwa mawe. What can 120 billion do? How many classes can 120 billion build? In Baringo, watoto wanasomea nje. Mtoto anachomwa na jua, amekalia chini ya mawe the whole day akisoma. And then we go to church to donate. Is that Christians? Is that godly? Hiyo ni godly? Kanisa yenye yenyewe inaweza jijengea hiyo kanisa. How inhuman have you become? Jesus Winner under Pastor Mwai. How ungodly are we? If this is not a plan or money laundering process, ni nini? How can we? 120 million, the rate of unemployment in Kenya. Unakumbuka juzi vijana wamepelekwa hapa Saudi, wametoa 55,000 each, hawajapelekwa kazi. Hiyo pesa ilikuliwa na kina Alfred Mutua, vijana wajaenda kazi. 120 million ingesaidia vijana wangapi waende wapate employment abroad, hiyo kufacilitate na kila kitu. The clinic officers in this country are on strike. And then we go in a church service. Kwani tunaserve Mungu mgani huyo? Ni Mungu mgani huyo? Who clinic officers saizi wako kwa mgomo. And then we go into a church service and give 120 million. Which God are we serving for real? Eh? Hawa ni wahubiri wa gani tuko nao saizi? Mtu anaweza accept 120 million na ile kilio Wakenya wanalia hapa. You cannot bribe God. William Ruto, you cannot bribe God. And since you cannot bribe God, this Sunday, date 9 of March 2025, it will be on a Sunday. Operation Safisha Kanisa, pale Jesus Winners Ministry. Operation coded Safisha Kanisa. We are going for money. We are occupying the church. We are going for money. God does not advocate for bribery. We want the taxpayers' money back. Ama ndio maana supplementary budget iliongeza budget ya State House to 8.1 billion. Ndio pesa yetu ipatikane ya kupeleka huko. 1.3 trillion imetolewa kwa National Treasury. Hatujui mahali inaenda. Jesus Winners Ministry is capable of building the church by itself. Iko na assets na properties, iko na college, ina run TV, ina run radio station, iko na properties worth of billions. Watoto wetu wanakufa hospitali, vijana wana kazi. We cannot afford to be embezzling funds and laundering money in such a manner. We cannot afford. It is high time. Date 9, Sunday, March 2025. We are occupying JCM. Twende tukaabudu tukiitisha pesa zetu huko. You cannot bribe God. Hatutakubali. We won't allow. Tunakuja na hatukuji na shida, hatuna shida na mtu. Beba tu flag yako na maji, hakuna kitu ingine. Sisi tunaenda kuabudu. Nothing more. Tukitaka pesa yetu.
Kama ni sadaka na shetani anatoa, wala sadaka siyo njia ya uzima, nakwambia usijivune.
Kama ni kuimba na shetani anaimba sana, wala kuimba sio njia ya uzima, nakwambia.
Yo, wacha kuingilia kazi ya kanisa, wacha kuingilia kazi ya Mungu. So, nyinyi watu wa Jesus Winner, if you believe you have the monopoly of collecting tithe and worshiping God, wacha hata sisi tukuje tuonyeshe kuworship on Sunday. Sunday tarehe 9 mwezi wa 3, tuko na nyinyi hapa kwa hapa. If you believe you have the monopoly of grabbing land from the public, grabbing land from the Kenya Defence Forces, mjenge kanisa yenye iko na helipad so that you can welcome more billionaires to give you millions. Wacha hata sisi tukuje tulete mashilingi yetu. We cannot continue like this. That money must be returned.
SHA imesaidia.
Now.
Kuna watu hapo wamelipiwa 500, kuna watu wamelipiwa 1 million, kuna watu wamelipiwa 700. Hata pastor wangu mmoja hapa, mama yake.
Ningetamani kwamba maaskofu wengine wa makanisa mengine wangekuwa wanafanya vile askofu wa Jesus Winner anafanya. Ndio jameni, badala ya kunyosheana vidole za lawama.
Kenyans, on Sunday 9th, on Sunday 9th, tukutaneni Jesus Winner Roysambu, tuende tukaombewe. Tunataka maombi kabisa kutoka kwa Pastor Edward Mwai. We will forgive him mercilessly. We have no problem. Hapa Kenya kuiba pesa ya umma ni kitu ya kawaida. Hapa Kenya kuentertain corruption ni kitu ya kawaida. Hapa Kenya heri tujenge kanisa na milioni 100, shule 100 tukose klasi hata moja, ni jambo la kawaida. Tukutaneni Roysambu, tunaenda kuombewa huko.
Niliona jana akitoa milioni 20.
Tukutane.
Ni jambo la kusikitisha kwamba katika hii nchi watu wako na shida, mahospitali ziko na shida, watoto Baringo wanakaa chini ya miti na president wetu anazunguka na pesa kwa magunia akitafuta mahali atapeleka. Akapeleka milioni 20 kwa kanisa Roysambu. Nataka kuambia Reverend Edward Mwai, kama wewe ni mtumishi wa Mungu wa ukweli, chukua hiyo pesa upeane kwa shule moja Baringo, wajenge classrooms. Kama yeye anatumia Mungu wa ukweli, anaabudu Mungu wa ukweli, Bishop Edward Mwai or whatever, Reverend Mwai, chukua hiyo pesa, donate to a children's home or take to Baringo where children are learning under trees, hata staff.